Yesu asifiwe. Neno ambalo tumepewa kulitafakari leo limetoka Wakorinto wa pili 9:6. Wakorinto wa pili 9:6. Wakorinto wa pili 9:6. Nami nisome katika jina la Yesu. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Hebu tulisome kwa pamoja. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Basi ninamshukuru Mungu sana kwa neema yake alionipa leo kwa katika usharika huu kupitia jimbo letu la Hai. Kwa majina yangu kama mchungaji alivyokwisha kusema, ninaitwa Mchungaji Williamson Saro. Nilikuwa natumika jimbo la Kilimanjaro Mashariki, lakini kwa neema ya Mungu tangu tarehe 16 mwezi wa 9 nimepangwa katika jimbo hili usharika wa Kawaya, na sasa niko pale usharika wa Kawaya kwa huduma ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninashukuru kwa pamoja nanyi, lakini pia ninamshukuru mwalimu wangu ambaye nikiwa Kiengeru alikuwa mchungaji wangu, Mchungaji Swai. Nimemuona katika ibada hii, alikuwa mwalimu wangu lakini mchungaji wangu, mimi nikiwa mwinjilisti wake na yeye akiwa mchungaji wangu. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wapendwa, leo ni siku ya kuhamasisha Diakonia Day. Siku ya Jumapili tarehe 13 tutakuwa na shughuli maalum ya kusaidia wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jimbo letu la Hai likaona ni vyema leo wachungaji kuzunguka katika sharika zote kwa kubadilishana mimbara, kwenda kufundisha na kuhamasishana juu ya sadaka hii muhimu ambayo inagusa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na neno hili nimelipa kichwa kinachosema saa ya kuwekeza kwa Bwana ni sasa. Saa ya kuwekeza kwa Bwana ni, mwambie jirani yako, saa ya kuwekeza kwa Bwana ni sasa. Mwambie sio kesho wala kesho kutwa, ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya kuwekeza kwa Bwana ni sasa. Kwa nini nimeweka kichwa hiki? Nimeweka kichwa hiki kwa sababu sisi Wakristo tunajua misuli au imani yetu inapokuwa kwa Bwana, tunahitaji kufanya kwa Bwana zaidi ili tupokee baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa na imani au nguvu ya imani katika Kristo Yesu, maana yake tunapokuwa na nguvu ya imani tunakuwa na nguvu ya kutumika kwa yale Bwana aliyotupa kutumika nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Yakobo 1:27 anasema dini iliyo safi isiyo na mawaa ni ile inayoenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki zao. Hiyo ndio dini iliyo safi. Na tunapozungumza habari ya dini, hatuzungumzi habari ya kanisa likubwa, hatuzungumzi habari ya watu wengi, tunazungumza habari ya mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja, kwa sababu ibada inaanzia wapi? Nyumbani. Lakini pale nyumbani ibada inaanzia moyoni kwa mtu mmoja. Hapa moyoni ndiko ibada inakoanzia. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya maisha ya kutumika ni sasa, tunazungumza habari ya ibada safi katika moyo wako inaanza sasa, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili tulilosoma ni somo ambalo Mtume Paulo akiwa katika safari yake ya pili kule Korinto. Unajua mji wa Korinto haukuwa mji mdogo, ulikuwa mji mkubwa.
Na mji huu ulikuwa na biashara nyingi na ulikuwa mji ambao ni wa kibiashara. Na Mtume Paulo anapoenda kule Korinto anajua kabisa katika maisha ya Wakristo wa Korinto kuna kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na anapowaambia kuna kazi ya kufanya, anawaambia pamoja na mali mlizoko nazo, pamoja na baraka Mungu alizowajalia, pamoja na uwezo mlioko nao, lakini kuna mahali pa kupanda. Kuna mahali pa kupanda. Ni swali gumu kidogo. Kuna mahali pa kupanda. Na hapo mahali pa kupanda sio pengine, ni huku ambako unatambua ni nani amenipa uhai. Ni nani amenipa uhai? Ni nani amenipa maisha? Ni nani amenipa kuwa na nguvu nilizoko nazo? Ni nani aliyeniumba? Unapojiuliza maswali haya, unaanza kutafakari. Ni nani aliyeniweka duniani? Ni nani ambaye amenipa kuwa hata hiki kilikuwa na hiki ni kidogo nilichoko nacho? Hichi kidogo nilichoko nacho, ni nani aliyenipa? Hichi kidogo ambacho Mungu ameniwezesha, ni nani aliyenipa? Lakini kukaa kwangu, kuishi kwangu, ni nani aliyenipa? Unapojibu maswali haya yakawa ya kwako, ukayafahamu, hakika utajua mahali pa kuwekeza sio pengine, ni kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Utajua ukijiuliza maswali haya, ukajiuliza, ukajiuliza, ukajitafakari, ukajitathmini, hakika katika maisha yako Mungu atakuwa ya kwanza, Mungu atakuwa wa kwanza, mengine yatafuata. Na ndio maana Mathayo 6:33 akasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa nani? Haya mengine mtazidi. Kumbe ukishajua habari za ufalme, ziko baraka zinamiminika nyuma. Ziko baraka ambazo zimejipanga kumiminika nyuma yako, kwenye uzao wako, kwenye familia yako. Ukishajua kuwekeza kwa Bwana, ziko baraka nyingi nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mtume Paulo akaendelea kuwatafakarisha, lakini akawaambia neno hili, apandaye haba atavuna nini? Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa... Kwa nini? Unaweza ukafikiri sana ukajiuliza, ni kwa nini anawaambia swali neno hili kubwa namna hii? Ni kwa nini anawaambia? Baraka zetu hazitoki pengine, zinatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunabarikiwa na Mungu. Kwa hiyo kama tunabarikiwa na Mungu, na kama Mungu ametutamia kama kuku atamiavyo vifaranga vyake, sisi lazima tujue neno hili kwamba tunapopanda kwa Mungu kwa ukarimu, tutavuna kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Tutavuna. Kwa hiyo Mtume Paulo anatumia mfano wa kupanda au mfano wa kuwekeza. Na sisi ni wakulima, wengine ni wafanyabiashara, wengine wana kazi mbalimbali, lakini kwa sisi Waafrika kazi yetu kubwa ni kilimo. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu wetu mkubwa ni kilimo. Tunalima, tunafanya kazi ya ufugaji na mambo kama hayo. Tunajua mbegu unapoiotesha, ukaipalilia, ukaiotesha kwa mbolea, ukalima shimo kubwa la mgomba mita 3 au upana kwa kuweka mbolea, kuchanganya vizuri udongo, au mahindi ukaotesha, ukalima mashimo makubwa vizuri, ukakoroga mbolea vizuri, ukapanga mbegu vizuri, halafu mvua zikanyesha vizuri, au kama mvua hamna ukamwagilia, halafu ukachagua mbegu nzuri ya kuotesha. Kitakachotokea hapo ni nini jamani? Mavuno mazuri. Lakini ukienda tu kule Kichagani kwetu wanasema kiserema, kile kidogo sio eh? Ukienda tu ukachukua ukalimalima vimashimo vyako, ukaweka vimbegu, ukasema nimemaliza, utakachoambulia hapo ule mmea utakapomea, hata ile mizizi sasa ya kuzaa chakula juu haitapata nafasi ya kupenya ili ilete baraka huku juu. Maana yake mizizi itazungukiana pale. Sasa unakuta Wako umefika hapa, umeanza kunyauka, umeanza kuisha, unasema shamba langu limelogwa, shamba langu kuna wachawi wamepita. Kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Mchawi ni wewe mwenyewe. Ulishindwa kuwekeza vizuri, ulishindwa kufanya vizuri ili upate mavuno mazuri. Kwa hiyo ili upate mavuno mazuri, ili upate baraka nyingi, lazima ujipange sawa sawa kumtumikia Mungu. Hebu mwambie jirani yako, jipange sawa sawa. Lazima ujipange sawa. Sisemi kwamba vitu vya kurudisha nyuma havitakuwepo, vitakuwepo. Kwa sababu pale unapofanya kwa bidii, shetani naye yuko pale anaanza kukwambia rudi nyuma. Lakini wewe ambaye umeanza kutumika, umeanza kujua kabisa mimi diakonia au watoto yatima, wajane, sadaka yangu inapoenda pale inakuwa inanena, inakuwa inanibariki, inakuwa inanisaidia. Au mimi nikitoa sadaka yangu tarehe 13, ninapanda kwa Bwana, ninamimina kwa Bwana, ninaweka agano na Bwana. Unapojipanga hivyo, malaika kule mbinguni wanafanya nini? Wanaandika, wanaandika, wanaandika kule mbinguni malaika kwamba tumeona umuhimu wako ambao wanaishi mazingira magumu, wengine hawana mavazi, wengine hawana vitanda, wengine hawana nyumba, wengine wanaishi maisha ya shida. Lakini sadaka yako inapoenda kufanya kazi, yule mtu akasema mbarikiwe, baraka si imekufikia? Baraka imekufi. Hapo umepanda kwa nani? Umepanda kwa nani? Kwa hiyo wakati unafanya hivyo, au wakati umetoka labda na gari lako ukasema leo ninatoka, ninaenda kusaidia nyumba moja kule misioni, ninaenda kuwajengea, watu wakaibuka wakasema anajifanya. Wewe usirudi nyuma, wewe endelea kuimba ule wimbo, mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasiki, e Bwana, e Bwana unipa, e Bwana, e Bwana neno kwa ima, kwa nipande, e Bwana, sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. E Bwana, e Bwana, neno kwa ima, kwa ima, nisimame nipande, e Bwana. Lazima uwe na nguvu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na nguvu ya nini? Ya imani. Lazima uwe na nguvu ya imani, kwa sababu unapokuwa nguvu ya imani, kuna mambo utafanya mpaka watu watashangaa, kwa sababu unapowekeza kuna baraka zinamiminika, watu hawajui zimetoka wapi. Wanashangaa, wanasema yule bwana ameenda Freemason, mwambie mimi niko kwa Yesu. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Mwambie niko kwa Yesu, ninasonga mbele, baraka zangu nilishaziteka, za watoto wangu nilishaziteka. Kwa nini? Nilishawekeza, na mali nilikowekeza nimewekeza kwa wasiojiweza. Bwana Yesu asifiwe. Nimewekeza kwa nimewekeza pale, na ni sadaka inayomgusa Mungu, ni sadaka inayomgusa Mungu. Ukisoma Zaburi ya 41, Zaburi ya 41, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zao. Heri amkumbukaye nani? Hebu unaposhika sadaka yako siku hiyo, unaposhika sadaka yako, hebu mwambie Mungu, sadaka hii ninaiweka mbele zako ikasaidia yatima na wajane, ikawe agano katika maisha yangu. Kila nitakapokanyaga, nguvu zako zikanyage nami, wingu lako liwe na mimi. Ninapokuwa barabarani na usafiri, weka ulinzi mbele na nyuma. Ninapokuwa mashambani, neema yako isinipungukie. Unapoitoa hivi, wewe umemwachia Bwana, wewe unatembea zako kimeremeta. Bwana Yesu asifiwe. Ikamate, kwa sababu sadaka inanena na sadaka inajibu. Bwana Yesu asifiwe. Inanena na inajibu. Kwa hiyo hebu mwambie Mungu. Sasa ukiendelea kusoma, Mtume Paulo anapowaambia kwamba watu wamtumikie Mungu, anawaambia wapande, na wanapopanda maana yake kuna kuvuna. Lakini anawaambia wapande kwa ukarimu. Lakini tukiangalia Sara, tumbo la Sara linafunguliwa na kupokea baraka ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu anafanya wajibu wake. Huyu mtu imekuwa kuaje? Bwana amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Amekutendea kwa sababu gani? Yawezekana yuko mtu alikuja na kiu, yuko mtu alikuja na njaa, yuko mtu alikuja hajiwezi, wewe ukafanya kama wajibu wako, lakini mbingu ziliandika, ardhi iliandika, unapokea baraka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, ukiangalia mjane wa Sarepta, pamoja na unga kidogo aliyokuwa nao, alifungua mikono yake, alifungua mikono yake, kila alichokuwa nacho akahudumia mtumishi wa Mungu. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 17:9 hadi 16. Kwa hiyo lakini kumbe Mungu anataka umjaribu kwa kile kidogo ili akuinue kwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Umjaribu kwa kile kidogo ulichoko. Unaweza kuwa na kitu kidogo, unafika mahali unasema nina shilingi 100,000, mtoto hajalipiwa ada, sina mafuta ndani, sina nyama ndani, sina chochote ndani, mtoto anatakiwa ada. Lakini amekuja mtu pale kwako, anatembea na yale mafimbo, asubuhi amekutokea saa 11, unatoka unamwangalia, anakuambia mama, Mungu amenituma kuja kwako, nina shida 1 2 3, nisaidie. Unapojitazama unasema sina mafuta ndani, sina chochote ndani, sina hata kitu cha kula huku ndani, inakuwaje nitoe nimpe huyu? Lakini kumbe yawezekana kupitia yule ziko baraka ambazo zilikuwa zimepangwa kwako. Kwa hiyo ukikubali unavuna, ukikataa unaendelea kuwa kwenye dhiki. Tunajaribiwa kwenye mambo madogo sana, madogo madogo sana. Kwa hiyo lazima ujue mhitaji yote anapokuja kwako, anakuja wewe msaidie kile ulichoko, msaidie kile ulichoko, na ukishamaliza kumsaidia mfanyie maombi. Mfanyie nini? Maombi. Mfanyie maombi. Alafu mtangazie baraka. Ukishamtangazia baraka, mwambie Mungu akubariki, tutaendelea kuwasiliana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usimfukuze kwa yale maneno, toka, unajua unakuja huku kwangu, huku kwangu ndio uliagiziwa kuna chakula, huku kwangu ndio uliagiziwa kuna hiki na hiki. Hapo unatengeneza laana. Unatengeneza nini? Laana. Msupport kwa kile ulichoko. Najua tumebarikiwa kwa njia mbalimbali. Kila mtu amebarikiwa kwa njia mbali. Kwa kuwa tumebarikiwa kwa njia mbalimbali, basi support kadri ulivyowezeshwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Jumapili ya tarehe 13 ninaamini tutafungua mikono yetu, tutatoa kwa wingi kwa ajili ya kusaidia wahitaji katika jimbo letu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho, Mungu atusaidie na Mungu azidi kututunza, tuishi katika mambo haya matatu. Tutamtumikia nani? Bwana. Ujizatiti. Jambo la pili, Mungu akuvuvie roho ya upendo kwa watu wote. Mungu akuvuvie roho ya upendo kwa watu.
Bila kubaguzi, bila kubagua, bila kubagua. Mungu akuvuvie roho ya upendo. Ili uweze kuvuka ng'ambo ya pili, lazima uwe na roho ya upendo kwa watu wote. Usiwe mtu wa kupenda makundi mbalimbali. Unapenda wale wenye nacho, hupendi wasio nacho. Penda watu wote, uwe na upendo wa kweli wa kupenda watu wote. Lakini jambo la tatu na la mwisho katika somo hili, katika maisha yako hapa duniani, tamani kuishi maisha ya unyenyekevu. Maisha ya unyenyekevu. Ukiishi maisha ya unyenyekevu, utaishi katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata tunayofundishana katika unyenyekevu ule ule utafanya na zaidi yako fanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie ili katika siku ile ya Diakonia Day kama jimbo letu lilivyopanga, roho hizi tatu zikiwa ndani yetu, ninaamini tutapanda kwa Bwana na tutavuna kwa Bwana, na sauti zetu zitaendelea kupaza katika maeneo mbalimbali, na sisi tulichokipanda Bwana atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwema, Jehova Baba yetu, asante kwa ajili ya neno lako. Umetu